Tafadhali tembelea YouTube chaneli yetu kwa kuandika Busati TV Online.
Kwa sababu anapata trauma juu ya mambo mbalimbali. Trauma maanake ni mambo yaliyopita unayafikiria, aidha mazuri au mabaya, kiasi ambacho yanakuumiza in a deep psychological level, katika level ya ndani ya moyo wako. Sasa baada ya pale, ikiwa mtu hajakubaliana na matokeo atapata shida.
Kwamba ameachwa.
Yes, mawazo. Na mtu anapokuwa na depression, hali tatu zinamtokezea. Ubongo wa mwanadamu kisaikolojia unagaiwa sehemu tatu. Iko eneo ambalo linashughulika na cognitive ability, uwezo wa kiakili tu, emotional ability, uwezo wa hisia tu, and behavioral ability, na uwezo wa kitabia. Sasa ukiwa na msongo huo mkubwa wa mawazo, umeachwa, nini kinachofuatia sasa? Emotional, sehemu ya hisia inaathirika. Unakuwa una hasira sana, unakuwa una maumivu makali sana, unakuwa una huzuni sana. Lakini unapokuwa na huzuni na hasira, inakuja upande wa pili sasa. Upande wa pili behavior, tabia, utajikataa, utakuwa pengine mchafu zaidi, utasema sema ovyo, utalalalala ovyo, utakuwa huli vizuri, utakondeana na kadhalika. Na hatua ya tatu sasa, cognitive, akili nayo itaathirika. Itaathirika vipi? Utakuwa una wrong judgment, manake maamuzi yasiyo sahihi.
Sahihi.
Sasa hapo utajichoma moto, utakunywa sumu, utafanya chochote. Si mambo mazuri jamani kufanya hayo, lakini ndo tunaelimishana tu, au sio? Lakini vile vile wrong decision, maamuzi yako yanakuwa ovyo na hatimaye yanatokezea mambo mengi. Sasa ikifika wakati huu umepata msongo mkubwa wa mawazo, ukapata ushauri na saha, hii hali haitozidi na hutoathirika kiasi hicho. Utaingia katika hatua nyingine, coping level, coping stage, kukubaliana na matokeo. Ah, sawa bwana, huyu bwana ndo tushaachana, basi wache mimi nitafute maisha yangu na yeye atafute maisha yake, tusonge mbele, maisha yaende mbele, mimi nitapata mzuri zaidi yake, na mimi pengine ndo heri yangu wasa, pengine ndo utajipa moyo mpaka unafanya coping. Ndio maana nawaambia wanajamii, kuachana sio jambo la mchezo. Siku moja tu ile ambayo umesema kwamba nimemwacha, na pengine kidume kinajinata, mimi sishughuliki bwana, nimekuacha wewe nitaoa. Siku ile huyo muachaji huyo hata usingizi haupati, alali kabisa. Sikwambia aloachwa. Kwa hiyo ni process ndefu kabisa Bwana Salum.
Asante, kuna mengi yanakuja, lakini hebu tuendelee kidogo afu tutakuja kudadavua mengine ndani hapo zaidi.
Kuna kitu nimekumbuka ulituuliza kuachwa vipi, ile swali lile tukakwambia baadaye.
Yana, la kuachwa
Ukaniambia bila, kuna mtu anaweza kutaka kuachwa bila sababu.
bila sababu.
Yes. Wako watu ambao wanakwambia bila sababu, lakini kiukweli wewe utaona bila sababu, kwa sababu utafikiria mimi mbona sijamfanya kitu huyu, lakini mwenyewe atakuwa ana sababu ya msingi. Wewe unaweza ukaona kaniacha huyu bila sababu. Sasa hii ipo, lakini na hapa tutahadhari sana. Mtu anapokuambia niache bila sababu, wewe mwanamume unaoambiwa kwamba umwache, fikiria, kwani huyu nimemkera nini? Kama umeoa mke wa pili kakwambia hivyo, jua ni sehemu ya wivu. Kaona message mara kwa mara za simu, jua sehemu ya wivu. Usikurupuke kabisa kumwacha.
Kuna mazingira ya kuacha.
Yes, yako mazingira ya kuacha baada ya kukujibu hili kwanza. Basi ikifika kwamba kadinda niache au nitakufanyia hichi, na unamuona sasa, kuna siku kamata kisu, wakati mwingine anakutishia kutilia sumu, wakati mwingine kuna siku unaamka unamkuta mtu na maji ya moto.
Kakuvizia umelala usiku.
Manake huko sasa wewe mwanamume una vitu viwili, yeah? Au kukuaibisha mbele za watu. Unataka kulinda utu wako na heshima yako, unataka kuusevu moyo wako. Kuusevu moyo maanake kumridhia bibi kwa anachokifanya kwa sababu unampenda, lakini kulinda heshima maanake sasa si ishu ya kuacha Isa.
Kwa hiyo ukubali kutoa talaka kwa sababu unampenda kwa alivyosema.
Hapa sizungumzi kuacha hata siku moja. Ninachozungumza wewe mwenyewe sasa tafakari, je, yeah? Ni tayari mimi heshima yangu ivunjike, utu wangu uondoke na huyu kisha, kwa sababu huyu mama anasema nimwache, au vyovyote itakavyokuwa na iwe akiniua, lakini mimi ndo nimempenda mwenyewe.
Kisa
Sasa fikiri madhara ya hilo, fikiri faida ya hilo. Ukiona hasara, madhara yako mengi, chukua uamuzi uliokuwa sahihi. Sisemi umwache. Ukiona kwamba faida ziko nyingi zaidi, tizama sehemu ya faida. Sisemi umwache. Wewe mwenyewe binadamu utizame mustakbali wako na ujue kwamba kuna maisha baada ya ndoa.
Kwa nini kauli zimekuwa, yani dada zetu wamekuwa wepesi kusema niache?
Hii inategemea. Wanawake nao wanapima maji, unajua ile ya kujengea ile, wanapima maji. Wako wanawake wanajua kabisa Bwana Salum hapa kwa kwetu kule tunasema hajigomo.
Hajigomo.
Wako wanawake wakati mwingine wanajua tunawategemea kama katika malezi ya watoto wetu, tunawategemea hali kadhalika katika maisha.
Au maisha.
Wako wanawake kabisa wanajijua wao wazuri, Kabisa kabisa, wazuri. Na sisi baadhi ya watu tunapenda kusema tunasifu hasa, mimi bila ya wewe siwezi kuishi, wallahi mimi nitajua nikikosa wewe. Mwanamke ile inakuwa ni story kwake na anaweka kwenye, anatia kwenye Hansard zake.
Anapima.
Lugha wakilishi wenzangu wanasikia Hansard kwenye kumbukumbu zao. Sasa hii inapelekea sasa mtu kufanya vioja. Wakati mwingine anakuwa hakutaki kweli. Umeelewa vizuri eh? Wakati mwingine anakuwa amechoka na vitimbi vya muda mrefu.
Lakini kwa nini tunachelewa ama tunagoma wakati mwingi kutoa talaka?
Yes, tunagoma kwa sababu talaka sio nzuri. Na ukae ukijua, na kwa kumalizia hapo hapo, wanaume tunakuwa wakati mwingine wazito kutoa talaka kwa sababu wanaume si watu emotional, si watu wanaongozwa na hisia.
Asante. Ehe. Kwa hisia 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 hivi.
Na ndio maana mwanamume inawezekana mwanamke anasema maneno tele akanyamaza kimya. Unajua kwa nini? Wanawake wengi wanatuona si jeuri wakati wanatushambulia, shikwambia mtoto hivi wewe, kama tumenyamaza kimya kwamba si ni majeuri. Lakini mwanamume yuko tahadhari mno. Jambo la kwanza, ana hofu na maneno yake yatakayozungumza yasije kuleta madhara. Jambo la pili, mwanamume kwa wakati mmoja hawezi kufuatilia vitu vinne kwa wakati mmoja. Mwanamke anaweza akasema mambo zaidi ya moja kwa wakati mmoja. Mwanamke ukimwambia, mwanamume unamwambia hili na hili na hili, ubongo wake umechakatwa kulipokea neno moja tu. Na ndio maana unaweza kumwambia nenda dukani nunulie hamira, ukifika huko nunulie hichi, nunulie hichi, nunulie Anaweza kwambia sawa sawa.
Hebu taratibu basi. Anaweza kusema hivyo.
Akifika kule, bibi wewe sasa niambie. Nakumbuka kitambaa tu nilichoniambia. Hivyo vingine vipi? Haujachakatwa ubongo wake kuchukua vitu. Hali kadhalika na unavyomwambia maneno, huku mwambia mtoto apelekwe hospitali, huku mtoto apelekwe hospitali, huku unataka sare, ananyamaza kimya na kulifikiria lile. Na ukimuona mwanamume ambaye mwanamke anasema anashambulia na akawa anajibizana jibizana ovyo ovyo, mwanamume ana changamoto ya afya ya akili. Na wanaongoza sampuli hizi wanaume watundikaji wa talaka, kwa sababu sampuli hii na wao pia wanakuwa very emotional, kwa maana ni watu wa hisia kuliko kufikiri zaidi, sawa sawa nao kina mama wenyewe.
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.